Ni mkutano unaolenga kufufua usafi na ubora wa mito katika jiji la Nairobi. Katika mkutano huu, Waziri Mkuu Raila Odinga alieleza kujitolea kwa serikali kuhakikisha mito ya Nairobi imepata sifa zake za awali.
The government has committed itself to avail 4.5 billion Kenya shillings over the next 3 years to be managed through a special fund by the Treasury. Each ministry that is involved in this project will sign a performance contract.
Hatua hii ya serikali inajiri kutokana na changamoto kadha wa kadha zinazokabili mito ya Mathare, Ngong na Nairobi, zikiwemo utupaji taka, umwagaji wa maji taka majini na hata kemikali za makampuni kutapakaa kote kote katika mito. Mradi huu unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 12 unahusisha wizara 17. Aidha, unatarajiwa kubuni nafasi za kazi kwa vijana.
We expect to create over 60,000 jobs directly through the development of things like food courts.
Wakati huo huo, watu wanaoishi karibu na mito bila ya kuzingatia umbali wa mita 30 wameelekezewa lawama kwa kukiuka sheria. Ikiwa jitihada za kufufua hadhi ya mito yetu hapa Nairobi zitafua dafu, basi hii ndiyo taswira tutakayoshuhudia. Mita 30 kutoka kwenye mkondo wa maji na pia miti ambayo inarembesha mandhari. John Juma, KTN Leo, mto wa Nairobi.